Bwana brother, mimi sitaki kuongea sana. Wao si wanajua nguruwe? Hawajajua nguruwe kule. Ah, nguruwe hiyo. Na bwana sitaki kuongea sana, maana bado mazito sana.
Ukiwa na maana ipi ya nguruwe?
Ah, maana nguruwe. Maana bado okay. Maana nguruwe goli moja 12. Maana hizo goli mbili za shida.
Kwa hiyo umeshinda kwa kubahatisha, umeshinda kwa kubahatisha goli 2-1.
Bwana sikiliza. Nisikilize mwandishi, ndugu mwandishi.
Anasemaje?
Mimi sipendi uchoganishi. Yaani nguruwe watani zetu mechi imeisha basi. Shughuli imeisha, mechi ya kwanza goli 5, sasa hizi goli 2 kwa nguruwe. Wanatakiwa wakachukua nguruwe yao ngapi wakachukua kule? Wawili. Nguruwe wawili wanatakiwa wakachukue kule. Kama ningesema ndio goli 24. Ah bwana, mimi hata kuongea sana tulikuwa na nafsi. Ndugu zetu wamejitahidi msimu huu ndio umeishia hapo. Goli 24 basi.
Sema huyo anayerukaruka huyu mwacheni, atakuja kuingia tu kwenye kiota. Unajua hata ndege akirukaruka sana usihangaike naye. Mara umempopona manati, mara umempopona jiwe, mara umempoposa. Wewe achana naye, mwache arukeruke. Alafu msubiria anaenda kutua kiota gani. Alafu kishajua kashatua kwenye kiota, unafika unaokota kiota kizima kile. Hawa watoto wa Mudi nishawaambia. Hawa nafananisha na pombe ya ngomani. Nilisema kama amejichotea wageni halali, kajichotea mashujaa, chupu chupu nani hapo ajichotee. Sasa ni zamu yangu mimi. Tunaona nishajichotea pombe hii. Hii pombe ya ngomani kila mmoja anajidibulia tu shehe. Sasa waambieni, walisema mechi ikisha anaanza kupigana ngumi. Waambieni ulinzi kama kabambe unaoona. Waambieni anaenda kafanya vurugu Bunju. Huu uwanja wa serikali. Vurugu sisi nchi yetu sisi amani. Unaona uongo jamani? Nchi hii kwenye vurugu sisi tushatoka huko. Ukiwa na pira bovu lazima uteseke, ndio watoto wa Mudi. Si unaona hata kuja uwanjani wamesusa watoto hawa bwana. Bwana nawakumbusha kitu kimoja. Wakati sisi wanabeba misimu minne, uliona sisi tunasusa kuja uwanjani muda wote mpaka tulitembeza bakuli sisi. Kisa tunaisimamia klabu ili ikae wima na mwisho wa siku imesimama wima, ndio ya sasa tunakula pira winome, pira uyangasure. Sasa wao tumechukua makombe mara tatu, wanaisusia timu, wanasema hawaji uwanjani. Tena mpaka lile sema lingine nimesikia lipo Central huko kwa kuhamasishana kuja kufanya vurugu. Jamani, hii nchi amani jamani. Na mimi nilivyoagiza na usalama, anayeleta vurugu kamata, weka keko. Tena mpe kesi ya hudumu uchumi. Unaona sasa? Wewe kama una
Wanasema leo mnashinda tena tano leo.
Nani, unajua kwa hali aliyokuwa nayo mtoto wa Mudi jamani, muwe na nyinyi muwe mna huruma jamani. Kwa hali aliyokuwa nayo. Alafu ni mbagajue tano jamani. Hivi kama mbili tu sasa hivi unaona mpaka sasa hivi anashindwa kwenda nyumbani kwao. Kwa mpaka sasa hivi anapiga makofi kule. Sasa ningemwamba zile tano zangu nafikiri hali ingekuwaje jamani. Kwa sisi kama Yanga tuliwaambia tunakwenda kuchukua pointi 3 muhimu, tunahitaji kombe tubebe. Na hisi mpaka sasa hivi pointi 58 ndugu zanguni. Kwa nafasi ya pili tunamwachia yeye na shoga yake. Ila huku juu huku nazidi kupepea mimi. Nafasi ya pili vita ni yani vita kali kweli kweli ya uzajuisi wa tupa za mkola kwa Mo Energy. Kwa vita ni kali kweli kweli pale chini. Ila huku juu huku mimi nasubiri TFF nikabidhi kombe langu. Niwaambia jamani, dakika 90 kamilika nitakuwa na deba deba, tutakuwa napepea kama kumbi kumbi. Sio unavyopepea kama kumbi kumbi. Tuambieni kama hajalizika waambie.
Kwa kweli matokeo nimeyapokea. Kwangu ni mabaya kwa sababu nimepoteza game kwa mara ya pili tena, ila leo nilikuwa nimejiandaa vizuri kwa kushinda game kwa goli 3 kama nilivyokuwa nimesema kwa mara ya kwanza. Nilikuwa nimekuja na jezi aina tatu. Yaani nilikuwa nimekuja na sare tatu, kwamba hii ya kwanza humu ziko mbili, kwamba goli la kwanza nakuwa na sare hii, goli la pili na sare humu, na ya tatu pia sare kumu. Lakini pia kinyago nimekibeba kimekuwa kizito. Jezi yenyewe pia saizi naona imekuwa mzigo mzito, nitafuta hata mtu wa kunisaidia nibebee. Kwa kweli nimepoteza game muhimu ambayo nilikuwa nimejiandaa nayo na nikategemea kabisa nikishinda hii nitafufua matumaini ya kuendelea kupambana kwenye hiyo ubingwa. Lakini hadi hapa matumaini yanazidi kushuka. Kama Yanga ndo mimi ndo mpinzani wake ambaye nitegemea ningemsumbua, angetetereka kidogo huko mbele ningewaachia wenzangu, lakini mimi tena nimeruhusu kufungwa kwa mara nyingine. Yote kwa yote naona sasa kama ni jua ndo lile nazamia. Kwa hiyo msimu huu kwa kweli inabidi tuombe dua.
Mwendelezo huu mbaya wa matokeo, mmetoka klabu bingwa lakini pia NBC hakuna matumaini yoyote. Nani wa kumnyoshea kidole?
Mimi kwa kweli, kwa mimi binafsi kutoka hapo awali nilikuwa nalia na wachezaji. Kwa kweli nilikuwa nalia na wachezaji kwa sababu kama wachezaji, hata kama mchezaji wewe kama wewe umesajiliwa, unalipwa mshahara, kwa nini usipambane? Kama una shida na kiongozi yoyote, kwa nini wewe usifanye kazi iliyokuleta afu baada hapo utangaze kama jamani kiongozi moja mitatu na changamoto naye. Mimi nilikuwa nalia na wachezaji moja kwa moja kwa sababu wao kama wao wamekuja kuitumikia timu, wanalipwa mshahara. Wao Wanapewa pesa za maana tena nakula mishahara mikubwa. Yaani wachezaji walikuwa wanacheza pasipo, wanapambana lakini wakiwa hawaonyeshi kitu ambacho wanakitafuta. Unaona wachezaji mwanzo mwisho wanapambana lakini hawafungi magoli, wanakosa nafasi. Kwa hiyo yani ilikuwa ni changamoto. Full mechi ilikuwa. Kwa hiyo ila kwa leo si haba, wachezaji wamejitahidi, wameonyesha chochote, lakini ndio hivyo tumefungwa, lakini bado nalia na mwamuzi. Mwamuzi pia hakuwa rafiki. Mwamuzi hakuwa rafiki, mwamuzi hakuwa rafiki kwenye game yangu ya leo. Ya, mwamuzi hakuwa rafiki kabisa. Kama kipindi cha kwanza huyu bwana Kibu Denis kafanyiwa faulo, itakiwa mchezaji wa Yanga mmoja azibiwe kadi nyekundu, lakini hapana. Mimi naomba zile clip Azam TV wamtumie mwamuzi aone game yake leo alivyochezesha. Kwa kweli game ilikuwa yani moja kwa moja yani kwetu tulikuwa kama tumezidiwa, lakini mwamuzi aliweka filimbi mdomoni. Akiona faulo kidogo kwa Simba anapiga filimbi, kwa Yanga anatulia. Kwa hiyo mimi naona apewe hizi game, yani apewe hizi clip zote game yake ya leo aone kabisa makosa aliyoyafanya. Mwamuzi kwa mimi niona kiraka, kwa mwamuzi kwa mimi leo niliona ni nyoka, mwamuzi kwa mimi leo niliona ni bomu ambayo inatakiwa likapigiwe baharini mbali huko. Kwa kweli mimi mwamuzi leo hajanifurahisha.
Kama ameiangalia kwa makini, anatakiwa ajifunze sana. Yaani ajifunze vizuri sana. Angalie kocha mwenzie anafanya nini. Alafu pia hata wachezaji wenyewe wanatakiwa wawe na hamasa. Ukimwangalia Aziz Ki alikuwa anatoa hamasa kwa wachezaji wenzie. Yaani Yanga hawapoi hata kama wakipoteza mpira. Lakini sisi tunacheza kama vile sisi ndo tumefunga yani. Yaani tunarudisha pasi nyuma, tumerelax, hatuendi kushambulia. Chama akipata mpira hana mtu wa kumpasia, anapoteza mpira. Kaingia Miquissone. Unaangalia sabu ya Miquissone. Miquissone kafanyiwa sabu sawa, kajitahidi, ana pasi, anatafuta mpira, anatafuta nafasi, lakini hana wa kummalizia pale mbele, hamna mtu. Wachezaji wote wako nyuma, unategemea nini sasa? Yanga alikuwa na uhakika wote, yani yeye mwenyewe hakuwa anatarajia kama sisi yani atatufunga hizo goli. Lakini alivyoona tumepoteana, kafunga.
Unashauri nini uongozi wako hasa kwa kipindi kijacho waweze kufanya marekebisho wapi na
Benchika. Naanza na Benchika kwanza. Benchika anatakiwa ajifunze kwa kocha mwenzie. Yaani anatakiwa ajifunze sana, na viongozi wa Simba wajue kabisa wanatuumiza, wanatuumiza kabisa, mashabiki wanatuumiza. Yaani tunajitoa sana. Yaani tunajitoa mno. Hebu angalia hamasa ya wachezaji wa Yanga wanavyokuwa kwenye mpira. Wanacheza vizuri, yani wanavutia. Yaani hata kama mchezo ukiwa umepoteza wanajitoa, lakini Simba anapoteza mpira lakini bado anarudi nyuma. Yaani anarudi nyuma kama yeye ndo ameshinda goli au yeye ndo anaongoza ligi. Wakati ndo yeye alikuwa anatakiwa na hamasa, yani atoe mashambulizi kwa kwenda mbele, mipira yote ipigwe mbele, lakini bado anarudisha mpira nyuma.
Simba wakitaka wasimamishe nini kikosi chao, inabidi washabiki wa Simba waandamane Kariakoo wakiwa utupu wa mnyama.
Kikosi wamtoe GB 64.
Alafu wakiongea hivi hivi wako na nguo. Simba waongozi bado hautasikiliza washabiki wao.
Hawasikilizi. Wanaponda maji.
Simba subiri kwanza.
Mwenye jezi ya Simba akae mbele.
Subiri kwanza niwaambie ukweli.
Haonekani. Yupo na mtoto wake.
Pia ndugu mwandishi wa habari, kitu ninachotaka nikiongee, nilikuwa nauomba uongozi wa Simba ujue kwa sasa hivi una wagonjwa wa akili.
Kuonekana.
Sasa hivi inabidi utafuteni madaktari au madaktari wapite kila nyumba kama sensa inavyofanya, wakimuona mshabiki wa Simba wakamtibu akili ili wazoeke sawa. Simba nzima wote makoro mpaka hapa walipo Tanzania nzima wameharibika kisaikolojia. Mechi ya kwanza Ahali wamegongwa, Azam wametolewa, tukija hapa wamekuja wamesuruhu. Leo ni umepiga nyuma 5, mbele nimepiga ngapi? 2, jumla 7. Unataka kuniambia Simba kwa sasa hivi washabiki wa Simba wajaribika kisaikolojia?
Kwani idadi ya mabango kwenye jezi?
Kwa hiyo inabidi watafutiwe madaktari, watibuliwe, wafuatwe nini?
Hesabu mabango yao kwenye jezi.
Sasa nataka niwaambieni ukweli. Mediali ni bora songee na vyombo vya habari. Ataongea nini? Atawatumbuiza, atawabembeleza nini? Simba nawaambieni ukweli. Naweka mechi hizi tatu kuanzia leo. Simba atakayekutana naye zote tatu akizifunga, naomba washabiki wa Simba mtaponiona mnimwagie asidi kwenye mdomo. Mnimwagie asidi kwenye mdomo, na serikali isingilie, na Umoja wa Mataifa usingilie, na haki ya binadamu usingilie. Simba nampa tena mechi tatu akizifunga ilivyo mbovu. Saido Saido ana malaria, huyu Kanuti atakuwa sio ana kifafa. Yaani wanacheza kama wazee. Jameni, ifikie hatua Yanga tuone huruma. Tuone huruma hawa wenzetu, na wenyewe wana washabiki wengi. Injinia, asante sana. Simba inaokuja, nilikuwa naomba tuweke kikosi B angalau kidogo hata tufungwe kidogo ili waamke amke. Uongo wana Yanga. Kablele, mko Kablele.